Ufugaji wa mbuzi Tanzania ni moja ya biashara zinazokuwa kwa kasi katika sekta ya ufugaji wa mifugo. Ufugaji huu ukihusisha mbuzi wa kienyeji na wa kisasa ambao hutumika katika upatikanaji wa maziwa na nyama. Sio hivyo tu, hutumika kama biashara ya kuingiza kipato cha kila siku. Na hapa tunakutana na Bwana Kulia Kasimu Msuya ambaye ni mfugaji wa mbuzi aina Saanen anayepatikana katika jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, mtaa wa Mwembe Yanga.
Mbuzi wanaofugwa hapa ni aina ya Saanen na Toggenburg. Saanen ni aina ya mbuzi ambao nao wanatoa nyama na wanatoa maziwa, mazao yake. Alafu tunapata mbolea, tunapata mkojo ambao tunautumia mashambani. Lishe ya mbuzi tunachukua mabaki kutoka stereo, soko la stereo. Tunaona tuchukue matikiti ambayo yameharibika, tunatumia mabaki ya nani zilizomenywa ya mbaazi au kunde zilizomenywa, tunachukua yale mahaski yake au maganda yake kwa ajili ya kuwalisha au mbuzi. Na wakati huo huo tunatumia maklik ambayo iko kwenye block ya aina ya jiwe ambayo wanalamba ili wasi kuwapunguzia madini, yani wasi kuwaongezea madini mwilini, kwa sababu wanapotoa maziwa madini mengi yanapotea.
Na je, mbuzi hao wana faida gani ambao wanafugwa na mzee Msuya?
Mbuzi wanatupatia faida, tunauza, mtu akija ananunua, na bei unakuta inavari kufuatana na tajiri mwenyewe aliyekuja. Lakini mara nyingi mbuzi 200,000, 300,000. Na maziwa kwa watu ambao wana shida ya maziwa tunakamua, tunawauzia vile vile 3,000 lita moja. Na mbuzi wetu ni wanazaa pacha, na hapa hapa tumeweka na mbuzi wa kienyeji kidogo ili kuwakuza nani yake ukosafu wao, yani kuwaongeza breed. Badala ya kuwa kienyeji tu tunawafanyia wanakuwa chotara, kwa sababu wanakutana na madume ambao ni madume bora ya kisasa.
Alikadhalika, katika shughuli ya ufugaji, uzingatiaji wa afya ni muhimu, kwani husaidia kuwalinda na magonjwa mbalimbali. Na hapa akiwa anatuelezea Bwana Msuya.
Na tuna huduma za matibabu, wanapata matibabu ya wanapatiwa dawa za minyoo na dawa za mapafu. Dawa za minyoo tunatumia Ivermectin na dawa za mapafu tunatumia Tylosin. Alafu na wakati huo huo tunawaogesha kwa kutumia Super Dip ili kuwakinga na kupe na inzi ambao wanapitia pitia. Mbuzi kwa siku kwa sasa tunakamua hata lita 7 au 8 kwa mbuzi ambao ni nani wanaotoa maziwa, kwa sababu wengine tunawaachia watoto wao nao wanywe, wanyonye, sio wanywe.
Na hawa mbuzi huzaa baada ya muda gani? Hili ni swali ambalo aliuliza miongoni mwa watu ambao tulifuatana nao.
Kwa mwaka ni mara moja, angalia ni miezi 5. Sasa itategemea kama una madume wazuri wanachapa kazi. Ile ya kusema kwamba ati mwaka mmoja kupata nani mara mbili sio, nisema tu ni kuwahi ndani ya mwaka, lakini unaofuata ni karibu tu atakuwa na nani, kwa sababu mimba ya mbuzi inachukua miezi 5 mpaka kuzaa. Kwa hiyo kama miezi 5 mpaka kuzaa na unyonyeshaji wa vitoto unachukua miezi 3. Sasa ukisema kwamba ndani ya miezi 3 kwamba inakuwa kuchanganya na ile miezi 5 inakuwa 8. Sasa kwa mwaka ni mara moja. Maana nitakuwepo kule maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki Morogoro kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hiyo.
Weka kalamu yangu chini. Nane Nane, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025.